Mambo vipi Tanzania? Leo ni tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2017 na mimi ni Janet Mesomapya. Huwa nakuletea uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ili kujua nini tumekuandalia kwenye nakala za magazeti haya kwa siku ya leo. Na kwa leo moja kwa moja tunaanza na mwandishi wa gazeti la Thecitizen John Namkwahe ambaye anatuambia tunapata nini kwenye gazeti lao. Usiondoke.
Na kwa upande wa gazeti la Thecitizen siku ya leo kuna habari mbalimbali, ambapo habari ya kwanza ni kuhusiana na bunge lapokea na kujadili miswada miwili ya madini, lakini pia kuna taarifa ya kuhusiana na wapinzani bungeni watoa angalizo kwa serikali, nini kifanyike ili kuinusuru nchi isiingie kwenye matatizo. Kupata taarifa kuhusiana na angalizo gani ambalo wapinzani wamelitoa kwa serikali, hakikisha unapata nakala ya gazeti la Thecitizen. Habari ya pili ni kuhusiana na sakata la vichwa 13 vya treni, ambapo serikali imezitaka mamlaka ya bandari pamoja na shirika la reli Tanzania kutoa ufafanuzi kuhusiana na vichwa hivi 13. Kupata taarifa kamili hakikisha unapata nakala ya gazeti lako Thecitizen. Habari ya tatu ni kuhusiana na washtakiwa wa escrow, ambapo kuna taarifa kwamba wameongezewa mashtaka mengine mapya 6 kuhusiana na utakatishaji wa fedha za Kitanzania zipatazo shilingi bilioni 300. Kufahamu nini kimezungumzwa, hakikisha unapata nakala yako gazeti la Thecitizen. Na kwa upande wa habari za michezo, gazeti la Thecitizen nakuletea taarifa kuhusiana na mchezo baina ya Taifa Stars na Zambia. Huu ni mchezo wa nusu finali kwenye mashindano ya COSAFA Cup. Hii ni baada ya Taifa Stars kuweza kuiondoa katika mashindano Afrika Kusini. Sasa kocha anazungumza kwamba ana imani Taifa Stars wanaweza kupita mtihani na kuhakikisha wanaingia kwenye finali na hatimaye kuchukua ubingwa wa mashindano haya.
Na moja kwa moja tunamwendea mhariri wa gazeti la Mwananchi Angetile Usia ambaye atatuambia pia tunapata nini kwenye gazeti la Mwananchi leo.
Katika gazeti la Mwananchi leo tuna habari kubwa inayohusu kesi ya sakata la escrow. Unajua wale wafanyabiashara wawili Rugemalila na Seth Abinda jana walifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka 6 zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia na kumpa picha vizuri msomaji jinsi hizo pesa zinavyoonekana katika akaunti tofauti za Tanzania na South Africa. Lakini pili, tuna story ya vile engine 15 za train ambazo rais juzi alisema hazina mwenyewe. Kwa hiyo tumetrace kuangalia nyuma huko kama TRL iliwahi kuagiza vichwa hivyo na mambo mengine makandokando mengi, na tumewahoji watu mbalimbali kuhusu sakata hilo. Stori yetu ya tatu ni wabunge ambao wamekaribia kurushiana ngumi huko Dodoma, na tunakuambia katika stori yetu ni jinsi gani hiyo sakata lilienda mpaka polisi, na stori ya mwisho ni jinsi miswada ya madini inavyochukua sura tofauti, wabunge kuzomeana na kupoteza mwelekeo. Katika michezo, kama mnavyojua, stori yetu kubwa itakuwa ni ile ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi, katibu wake na mhasibu kupelekwa mahakamani jana na kurudishwa tena rumande mpaka Julai 17.
Na huyo alikuwa mhariri wa gazeti la Mwananchi. Hapa niliposimama nyuma ni kitengo cha gazeti la Mwanaspoti ambapo mhariri wake wa habari za kimataifa Said Pendeza atatuambia wametuandalia nini leo kwenye gazeti lao.
Asante sana Janet. Katika gazeti letu leo la Mwanaspoti, kubwa usajili, Yanga imeleta kiungo kutoka Kameruni, nahodha wa timu hiyo. Je, ni kiungo gani? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Pia sakata la kuhusu rais wa TFF Jamal Malinzi, mambo yake bado si mazuri. Je, kuna nini kimetokea? Ukipata nakala ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Pia Simba wameamua kumbakiza beki wao Mwanjali ili baada ya kusikia kwamba kuna wapinzani wao wanataka kumchukua, wamempa mkataba mpya. Je, mkataba wa muda gani? Ukipata nakala ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na taarifa. Pia katika upande wa habari za kimataifa, Jose Mourinho amebadilisha saizi mawazo yake, ametenga dau kubwa sana kwa mchezaji Mbrazil Neymar, anamtaka. Na Arsenal wamesema Sanchez anaweza kaondoka lakini kwa masharti. Je, ni masharti gani hayo? Ukipata gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo Taarifa. Pia usajili huo Chelsea wanaandaa kikosi chao cha msimu ujao, ni kikosi cha nguvu. Je, ni kikosi gani, wachezaji gani ambao watakaoingia kwenye hicho kikosi? Kwa habari hizo na nyingine nyingi utazipata katika gazeti letu toleo la Mwanaspoti.
Asante sana Said. Na hapo natia nanga kwenye kipindi cha MCL Magazetini kwa siku ya leo. Nimekuletea uchambuzi wa magazeti matatu kama inavyojulikana: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa habari kamili, kwa habari zaidi, usikose kupata nakala yako kwenye mbao mbalimbali za magazeti. Lakini pia usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook, lakini pamoja na kwenye tovuti zetu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Janet Mesomapya, wakati mwema.